A person who lacks thanksgiving,
anaua hali ya imani ndani mwake.
They are killing faith in them.
Huyo mtu asiye na shukurani anasahau mambo ambayo Mungu ametenda,
They forget the works that God has done.
na mtu shukurani anaashiria ya kwamba anadharau mambo ambayo Mungu amemtendea.
It's a sign they're despising what God is doing to them.
Na ukimsahau Mungu, na yeye anakusahau.
If you forget God, He will forget you too.
Ukimkumbuka, na yeye anakukumbuka.
If you remember Him, He's going to remember you too.
Sina muda kukuonyesha kwenye maandiko, lakini unakumbuka kuna watu wengi tu Mungu akamkumbuka.
I don't have time to show in the scriptures. You remember- Many people says God remembered.
Mungu akamkumbuka.
It says and God remembered.
Alikuwa hana watoto akaanza kuwa na watoto.
They had no children. They now got children.
Mungu akamkumbuka.
God remembered.
Alikuwa ni mtumwa anakuwa waziri mkuu.
They were slave, he becomes a minister.
Mungu amemkumbuka.
God has remembered them.
Ni Naamani huyu anataka kuwaua watu, lakini Mungu alivyomkumbuka Mordekai, Naamani akauawa.
Naaman. He wants to kill people. When God remembered Mordecai, Naaman was killed.
Mungu akikukumbuka, mabaya yanakusahau, shetani anakusahau, na wema wa Mungu unaonekana.
When God remembers you, bad things forget. The devil forgets. And the goodness of God is seen.
Na unatakiwa kufanyaje ili Mungu akukumbuke?
What to do for God to remember you?
Jifunze shukurani.
Learn to give him thanks.
Wana wa Israeli Mungu aliwaambia mmenidharau,
Israelites, God tell them, you have despised me.
na akasema lazima mtakufia humu jangwani.
And he says, all of you will die in this wilderness.
Hamtafika nchi ya Kanaani.
You will not reach the promised land.
Alafu wewe unadhani ni rahisi tu kusoma hivi, lakini nataka nikwambie wewe, inawezekana unamsahau Mungu,
You think it's easy to just read it like that. I wanna tell you. It's possible maybe you're forgetting about God.
inawezekana unamdharau Mungu.
Maybe you're also despising God.
Yaani kinachokufanya uamue kulala nyumbani na hiyo ni siku ya ibada ni nini?
What makes you to sleep at home? And it's a day of service. What is it?
Unamdharau Mungu.
It's because you despise God.
Lakini ungekuwa humdharau Mungu,
But if you were not despising God, you could come to church.
ungekwenda kanisani. Mbona kazini hujawahi kuacha kwenda?
You have never missed your workplace.
Mvua inanyesha, unaenda.
It is raining. You go to work.
Kichwa kinauma, Kwa kuwa hujauna sick sheet wala hujaenda kazi, lazima uende.
You have a headache. Because you have no sick sheet. It's a must for you to appear in the office.
O, mgeni amekuja, huachi kwenda kazini kwa sababu mgeni kaja.
A visitor has come. You don't stop because you have a visitor.
Ila tunaweza kukuuliza kwa nini hukuonekana kanisani?
Why not see you in church?
Yaani wakati nataka kutoka tu mgeni akaja.
When I wanted to come out, I received a visitor.
Ingelikuwa kazini ungesema hivyo hivyo.
You would have said the same to the office.
Mdharau Mungu.
You're despising God.
Wale mnaoelewa, wakati unachumbia, mchumba amesema tukutane mahali fulani,
Those who understand these things, at the time when you're calling someone, the fiancé say we should meet at this place.
Uliwahi kujaribu kuacha kwenda kwenye hiyo appointment alafu uchumba ukadumu?
Have you ever tried to stop going to that appointment And the courtship still continued?
Uliwahi?
Have you ever done that?
Ni siku ya ndoa,
It's the day of your marriage, your wedding.
mchumba wako amekuja, ni siku ya kuunganishwa pamoja, halafu wewe unajifanya hamnazo,
Your fiancé has come. It's your wedding day. And you just make yourself having nothing right.
huhudhurii ibada hiyo ya ndoa, bado ataendelea kuwa mchumba na utamwoa.
You don't attend the wedding service of that service. Will you really marry that person?
Uliwahi kuona hicho?
Have you ever seen such a thing?
Hata kama yeye ni punguani,
Even if he's insane, That will be the end of him.
hiyo ndio mwisho. Nataka niwaambie ibada ni appointment ya kukutana na Mungu.
Service is an appointment for you to meet with God.
Omba mwenyewe nyumbani, lakini majibu unayakuta kwenye ibada.
Pray yourself at home. You'll get your answers inside the service.
Muulize Mungu maswali, majibu unayakuta kwenye ibada.
Ask God questions. Answers, you meet them here in the service.
Yeye Mungu anakuwepo hapa, anamngoja mpenzi wake, lakini hutokei.
God will be here waiting for his lover. But you don't appear.
Mungu anajua umenidharau.
He knows you have despised me.
Yeah. Yaani wewe una tatizo la kiafya, la kiuchumi, unaambiwa Bwana anaweza, lakini unaendelea kucalculate kichwani, Ataweza namna gani?
You have a problem, a health problem, an economic issue. You thought God is able to do it. You calculate in your mind. How will he do this?
Ataweza namna gani?
How will he do this?
Ni ugonjwa usiopona, inahitajika mamilioni, Itawezekanaje?
It's my incurable disease. I need millions of money. How will this be possible?
Maana yake unamdharau Mungu.
It means you're despising God.
Lakini ukijifunza shukrani,
But if you learn to be grateful,
umejiweka kwenye nafasi itakayoua hiyo hali ya.
you put yourself in a position